Rosie anajibu anasema Chibaba, ameweka emoji za kulia, naomba tuache past ipite. Anaweka emoji za masikitiko, nimejifunza. Ameweka emoji za masikitiko. Tukumbuke wakati chatting inaanza Rosie alikuwa juu na akiwa amesema kabisa kwamba ameshamkatia RB Ben na muda wote kama akibahatika kumpata, yani ama zake ama zake, yani ama za Ben ama za Rosie. Na lakini ukiangalia kwa hii chatting kwa hapa tulipofikia, naona wazi Rosie pengine angerudisha RB polisi, alafu aambie polisi ni kamateni, mtu ambaye anakuja kufungua shauri juu yangu anakuja. Sasa tunaendelea na chatting, namsema nimejifunza. Then Benny akamwambia wacha niweke vitu sawa, kweli niliondoka na simu yako but sikuiba, nilikuachia laini zako, simu iliyokuwa ukiitumia ni yangu, nilinunua mimi, and pochi pia nilinunua mimi, nina EFD ya kila kitu, na pesa zilizokuwemo ni mkopo ulioniambia kuwa mama yako anaumwa, nikakutumia pesa ukampa Beni, na hazijamaliza deni still na kudai. Beni anatanabaisha kwamba bado anamdai Rosie. Rosie sasa anajibu, kwa upande wangu nimekusamehe, hivyo vitu vinatafutwa Chibaba, you don't have to say that. Yaani Rosie amelegeza kamba, lakini sasa hivi anamwambia hivyo vitu vinatafutwa, kwamba amemsamehe. Lakini ukumbuke ukifuatilia prolong yote ama mlolongo mzima wa hii chatting, Beni ndo anaelezea vitu ambavyo Rosie amemfanyia, lakini wakati huo wote Beni alikuwa akivumilia na hakutaka kumwambia. Ndio maana anaambiwa wanaume wanakufa sana kwa sababu wanahifadhi vitu mioyoni. Lakini Beni nadhani uvumilivu wake ulikuja kuishia Zanzibar baada ya mlolongo mkubwa wa matukio ambayo Rosie alikuwa akiyafanya. Tunakwenda kwenye chatting, bado Beni anazungumza, anasema naweka mambo sawa, hakuna nilikokosea, nilichukua kilicho changu and still nakudai. About bill, ulilipa vitu ulivyotumia na chumba ulicholala. About RB, niko tayari now kuface police now. Unaweza ukaja kunikamata sasa tuanze kesi. Unajua alichojibu Rosie? Anasema hakuna haja Chibaba wangu. Ametuma message emoji ya emoji za kulia. Akasema I'm sorry. No, now I know kitu kilipelekea haya yote. Akaandika, akaweka emoji nyingine ya kulia. Ben ni our enemy Chibaba wangu. I'm sorry. Haya, sasa hapa aliamua kupiga voice call saa 10:37, but unfortunately Benny hakuwa tayari kupokea. Dakika 37, dakika 38 Benny anaandika, arudi kwenye uwanja wa message, ana type, anaandika all the best, I have nothing left in my heart. Remember na kudai pesa uliomtumia Ben, deni halijaisha. Hapa ni Benny anaandika kwa msisitizo kabisa kwamba deni halijaisha. Na kinachouma zaidi ni kwamba unafanya saving au unatafuta njia mbadala ya upatikanaji wa pesa kwa ajili ya kumsaidia mpenzi wako, lakini mpenzi wako ana mpenzi mwingine, yeye anamsaidia kwa namna yake. Sasa hapa Rosie anajitetea, anasema pesa si kitu, naomba tuongee Chibaba. Amejaribu kumake call kupitia WhatsApp, hii chatting ni ya WhatsApp, lakini Ben hakutaka kupokea. Akapiga simu nyingine saa 10:40, Ben hakupokea. Ben akasema remember kulipa deni, hakuna cha kuongea please. Ben ameandika message hii saa 10:41. Sasa Rosie anaandika message, at least nipe nafasi tuongee hata dakika moja Chibaba wangu. Akaweka emoji za kulia, usinifanyie hivi. Ben akaandika message, I'm done. Missed call ikaonekana ni missed call ya voice call kwa WhatsApp ambayo inatoka tena kwa Bibi Rose kwenda kwa Ben, lakini haikupokelewa. Mwisho wa chatting hii imeandika you block this contact, tap to unlock, unblock. Benny ndiye ambaye ameshare hii chatting, lakini hatujajua exactly jina lake moja kwa moja, lakini tumeamua tumpachike jina la Ben. Ni story fulani hivi ambayo ni ngumu kidogo, lakini ni vitu vya kujifunza kwamba unaweza kuwa kwenye side ambayo ukaona kwamba wewe ndio uko salama, lakini Kumbe wewe ndo umemfanyia mwenzako madhila ambayo ni makubwa sana. Mwisho siku inabidi tujifunze kwenye mahusiano, mtu anapokuwa loyal kwako inabidi umfanyie ile loyalty, una pay back loyalty ambayo anakuonyesha. Kama anakupa attention, mpe attention. Kama amekupa loyalty, mpe loyalty. Kama amekupa faith, akakupa kukuamini, mlipe kwa faith ile ile, the same. Lakini tukijidai ni wajanja kwenye mahusiano, hatutoboi. Rosie ambaye tumempachika jina katika chatting hii, yeye alijiona yuko safe na yeye alijiona amekosewa kikubwa na Beni. Kumbe Beni alifanya yale yote baada ya madhila ambayo amemkumba nyuma. Kumbuka, mwisho wa kufanya decision, Ben angeweza kufanya kingine chochote kibaya, aidha kujiua au kumdhuru Rose, lakini Ben baada ya kusoma chatting wakati Rose yuko bafuni, ndo kitu ambacho kilimuumiza zaidi, kwamba mpenzi wake alilazimisha waende naye Zanzibar, lakini huku nyuma mpenzi wake amezungumza na mpenzi wake mwingine na huyo mpenzi wake mwingine akamsisitiza, linda tunda langu, huyo mbwa asije akaligusa. Yaani anamsisitiza kwamba linda, tafuta namna yoyote. Na kweli Rosie akaamua kupretend kwamba yuko period, akavaa pedi. Kwa hiyo the whole days ambazo ni siku tatu wamekaa Zanzibar, wana spend life, wanategemea kuwa na faragha pamoja, lakini Beni anakuta goli limewekwa kufuli. Beni anakuta kifuniko cha asali kimewekwa. Mwisho wa siku, hivi ni vitu ambavyo tunapaswa kujifunza. Mahusiano, mahusiano, mahusiano yanajenga, yanabomoa, yana uwezo wa kuitengeneza future ya mtu, yana uwezo wa kuibomoa. Fikiria maumivu ambayo Beni anayopitia. Fikiria kilio ambacho Beni alienda kulia. Anamwambia nini mama yake, ambaye mama yake alijitolea pesa zake kwa moyo mmoja, akiamini kwamba Beni anampelekea mpenzi wake ili amtibie mama yake. Kumbe mpenzi wake ametumia mbinu ya kumwomba Beni na kumlaghai Beni ili ampatie pesa, ampatie mpenzi wake. Unfortunately, anamtumia mpenzi wake huyo Ben. Wakati huo mhusika alimtumia hiyo pesa, yuko naye. Da. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ni Rinyo Update TV. Tuna makala, tuna hard news, tuna michezo, tuna burudani. Hapa ndo kwake. Karibu katika Rinyo Updates kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Hapa utapata uchambuzi, matokeo na matokeo mbalimbali ya kimichezo, burudani, lakini pia habari mbalimbali za kisiasa, kijamii, kidiplomasia na nyinginezo nyingi zaidi. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu Rinyo Update TV kwa taarifa hizi kem kem. Hapa ndo kwake.